السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Waislamu, tunamsifu Allah, tunamshukuru Muumba Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia katika siku ya leo tumeidiriki Juma. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala, atupe amani katika siku ya leo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe baraka zake katika siku ya leo ya Ijumaa. Waislamu, katika hutuba yangu ya leo tunazungumzia nani yani anayepaswa kuwa kiongozi wa Waislamu, ni nani ambaye tutamfanya kuwa walii wa Waislamu, ni nani ambaye tutamfanya kuwa mufti wa Waislamu, na inawe na sifa gani, na ni nani ambaye anastahiki zaidi? Je, ni Muislamu au ni kafiri? Hii ndio hutuba yangu ya leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupanue kifua chetu, Allahumma amin. Qala Allah ta'ala fi muhkam tanzili, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya suratu Ali Imran, qul illahumma malikal mulk. Waislamu, tutambue ya kwamba yani ufalme ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, ufalme wote ni wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, na ndani ya ufalme Mwenyezi Mungu ameutawala ufalme wake, na ufalme wake Allah, yani Allah anampa mtu cheo yoyote Mwenyezi Mungu amtakaye. Yani Allah anakupa cheo wewe na akamnyima huyu. Waislamu, usileti kelele. Waislamu, usizui matatizo kwenye jamii. Ikiwa kama Allah amemuinua mtu fulani na akampa madaraka, ni yeye Allah anajua sababu ya kukunyima wewe na kumpa yule. Na anaendelea Allah anasema watanzi'ul mulka mimman tasha, na kuna wakati Allah anakunyima cheo na kuna wakati Allah anakuvua cheo. Waislamu, umepewa cheo ni amana, ni thamana wale Waislamu, lakini kuna wakati Allah anakuvua cheo chako wewe, anakunyang'anya cheo. Usilete kelele kwenye jamii, utasambaratisha watu wewe, baada ya Allah kukunyima cheo na kukuvua cheo chake. Bado Allah anaendelea anasema watuizu man tasha. Waislamu, kuna watu ambao Allah anawainua cheo, kuna watu ambao Allah anawainua daraja. Ikiwa kama Allah amekuinua daraja, sema alhamdulillah, na kama Allah amekunyima cheo, Muislamu, acha kuleta kelele ndugu yangu Muislamu. Huyu ni Allah tabaraka wa taala, watuizu man tasha, na Allah humpandisha cheo amtakaye. Na sio hivyo hivyo tu, Allah anaendelea anasema watudhillu man tasha, na Allah humdhalilisha mtu na Allah humshusha mtu cheo chake. Huyu ni Allah anagawa cheo kwa anayemtaka Muislamu. Waislamu, huu ni ujumbe wangu unakwenda kwa viongozi wetu wa dini ya Kiislamu, viongozi ambao wanaotutawalia sisi Waislamu. Ikiwa kama Allah amekutawalisha, ikiwa kama Allah amekupa cheo, sema alhamdulillah. Na kama wewe Allah amekushusha, usileti kelele kwenye umma, utachonganisha watu, utasambaratisha watu kwa sababu yako wewe. Ni Allah ndiye hutoa cheo, ndugu yangu Muislamu, na Allah ndiye humnyang'anya mtu cheo, na Allah ndiye humpandisha mtu cheo, na Allah ndiye humshusha daraja mtu cheo chake. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Biyadika alkhair, khairi zote ziko katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Innaka ala kulli shay'in qadir, na hakika yote Allah Kwa vyote Allah amevikadiria. Waislamu, hichi ni cheo, ni dhamana. Wa min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, anasema Ibn Mas'ud, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. E ndugu yangu Muislam, cheo tumpe nani? Waislamu, tumpe nani ucheo? Tumchague nani? Nani ambaye anafaa kuongoza Waislamu? Waislamu, nani ambaye anafaa kuwaongoza Waislamu? Waislamu, sawa iwe ni msikitini. Wewe unataka uimamu? Ndiyo, mimi nataka uimamu, lakini tutaangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unataka umufti? Ndiyo, mimi nataka umufti, lakini tutaangalia vigezo vya wewe kuwa mufti na kuja kuwatawalia Waislamu. Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nzuri sana, Mtume anasema ya umul qaumu aqra'uhum likitabillah. Bwana Mtume anasema kutangulieni mbele ya kuongozeni mtu yule ambaye alihifadhi Qur'an. Hii ndio sharti ya kwanza ya wewe mwenye kutaka vyeo, ya wewe mwenye kutaka cheo cha umufti, cha wewe au wewe mwenye kutaka ukadhi, wewe mwenye kutaka uimamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya umul qaum, yani tumpe cheo nani? Ni yule ambaye alihifadhi Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume katika hadithi nyingine, anasema fa inna ahsana alhadithi kitabullah, maneno yaliyokuwa mazuri ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wewe kama unataka kuwa na cheo, unataka umufti, unataka uimamu, njoo na Qur'an. Je, ulihifadhi Qur'ani wewe? Ndiyo, mimi nilihifadhi Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa kama umehifadhi Qur'ani, tutaangalia na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Una suna za Rasulullah wewe ambao unataka cheo, una suna? Je, wewe ni mwana sunna? Waislamu, na haya ni matatizo ambayo tuko tunawaweka maimamu wa misikiti. Ukimwangalia imamu, yes, anataka uimamu, lakini ukimwangalia juu mpaka chini sio hata mtu wa suna huyu. Waislamu, sio mtu wa suna huyu imam. Ukimwangalia kiongozi ambaye anataka uongozi, je, huyu jamaa amehifadhi Qur'ani? La, hakuhifadhi Qur'ani. Huyu jamaa ukimwangalia mwenendo wa Mtume yuko nao? La. Waislamu, kwa nini Muislamu unapigania sehemu ambayo sio ya kwako hiyo? Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ukiona watu wanagombania sehemu ambazo sio za kwao, anasema fantadhiru saa idha usida alqawm ila ahli ahliha fantadhiru saa. Ukiwaona watu wanagombania uimamu, na wao ukiwaangalia juu mpaka chini hawafanani na mtu kuwa imamu, lakini kunapigania yeye kuwa imamu tu. Idha usida al-amru ila ghairi ahlihi saa, ukiwaona watu wanagombania sehemu ambazo sio za kwao, basi wasubiri kiyama, subirini kiyama Uislamu. Ni kwa nini tutakuja kuongozwa na watu ambao hawana Qur'ani wala sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unapotaka wewe cheo, ndugu yangu, unapotaka cheo wewe, unapotaka uimamu, unapotaka labda kuwa mufti wa Waislamu, unapotaka labda kuwa kadhi, mkata kesi au mwanasheria wa Kiislamu, umehifadhi Qur'ani? Ndiyo, nimehifadhi Qur'ani. Una suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndiyo, mimi ninazo suna. Wanakuangalia katika mandhari yako, masha Allah, mwenendo wako wewe Muislamu ambao unataka cheo. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama watapatikana wawili ambao wamehifadhi Qur'ani, wawili ni mahafidhul Qur'an, basi wanasema tuangalie suna za Mtume Muhammad. Je, huyu mwingine yuko na suna? Mimi sina suna, lakini huyu yuko na suna na amehifadhi Qur'an. Huyu ndiye mwenye kustahili kupewa cheo. Naam, ijtama alfuqaha ala ishtiratu alislam li sihhati tawalli jamii alwilayat alama. Waislamu wana wa elimu wamekusanyika. Naam, wakatizama sharti. Waislamu, ni zipi sharti za mtu kuwa kiongozi? Waislamu, ni zipi sharti za mtu kuwa kiongozi? Uwe imamu wa msikiti, uwe mufti wa Kiislamu, ukawatawala Waislamu, uwe kadhi, Uwe nani? Wakasema wana wa elimu, je, yafaa Waislamu kutawaliwa na asiyekuwa Muislamu? Yafaa sisi Waislamu tukampa dhamana, yani kafiri, kutawala shughuli za Kiislamu? Iwe ni umufti, iwe ni ukadhi, iwe ni imamu, iwe ni shughuli zote za Waislamu. Je, inafaa kafiri kutawala? E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema nini sababu ya hili jambo? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-kafirina awliyaa min duni al-mu'minin. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mlimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiwachukui makafiri, msiwachukui makafiri wakawa viongozi wenu nyie Waislamu, wakawa wapenzi wenu nyie Waislamu. Enyi Waislamu, tusiwachukui makafiri wakaja kututawala sisi Waislamu. Yani Allah amekataa Subhanahu wa Ta'ala, wasema haithu dalla ala anna al-kafira la yastahiqu alwilayata ala almuslim biwajhi, haijuzu kwa kafiri kumtawala Muislamu, yani haijuzu tukampa posti kafiri ya aina yoyote. Waislamu katika shughuli za Waislamu, sisi mambo yetu si Waislamu, yani haijuzu kumfanya kafiri kuwa kiongozi wa Waislamu. Ili jambo Allah tabaraka wa taala amelikataa. Yani haijuzu sisi Waislamu tukampa uimamu kafiri au mufti kafiri au sehemu au nyanja ya aina yoyote ndani ya shughuli za Waislamu. Waislamu wa min sifati alwilayati au zaimu almuslimina an yakuna, miongoni mwa sifa za kiongozi. Waislamu tutafute sifa za kiongozi wa Kiislamu. Ikiwa kama mimi ninataka uongozi, tuangalie sifa. Ni zipi sifa ambazo zinamfanya mmoja wetu kuwa kiongozi wa Kiislamu? Waislamu, ya kwanza, yani an yakuna ma'a sulta. Jambo la kwanza, kama wewe unataka uongozi, lazima uwe na sulta, lazima uwe na nguvu. Uislamu lazima uwe na nguvu. Na nguvu gani hizo ambazo zinahitajika Waislamu? Sio nguvu za kupigana, la. Kwa sababu sio nguvu labda mpaka niwe na kundi kama sisi leo tunaona leo, ukitaka leo uongozi watu wanapita katika njia tofauti, nichaguliwe, na unafanya kampeni katika Uislamu hauruhusu kampeni. Waislamu, dini yetu bado hairuhusu kampeni za uchaguzi, mpaka mimi nichaguliwe nifanye kampeni, hairuhusiwi. Lakini Uislamu inakutizama, inatizama sulta. Una neno katika jamii wewe. Hivi wewe Muislamu una neno gani katika jamii? Hivi wewe unaonekana katika jamii mara ngapi? Hivi jamii wanakutambua wewe ni nani? Hii ndio sulta wa Waislamu. Tusimpi cheo yule ambaye bana hafahamiki. Waislamu tusimchague yule ambaye bana hafahamiki msimamo wake. Mtu tu labda akatoka tu huko, eba mimi nataka cheo, mnichagulia. Hapana, hapana. Hii ni moja miongoni mwa sifa za uongozi au za mtu kutaka kuwa kiongozi wa Kiislamu. Islam, jambo la pili, wa infadhu tasarruf alayhi biduni tafwid. Wanasema ukitaka kuwa kiongozi, sifa za kiongozi ni kutekeleza mambo yote ambayo Waislamu wanakuomba. Unapochaguliwa wewe kuwa kiongozi, tekeleza kila jambo ambalo waumini wako wanalihitajia. Hao ndio viongozi ambao tunawataka Waislamu. Waislamu isiwi ni kiongozi yeye na tumbo lake, yeye na familia yake. Leo kama jinsi leo tunavyotawaliwa kwa Burundi, viongozi wetu wa Kiislamu wana hatuwatambui, yani wako hatujui wanatumikia jamii aje. Waliokutwa Waislamu ni hali ambayo inatisha, inaogopesha ndugu zangu Waislamu. Tunamtaka kiongozi ambaye atakayekuja kuangalia shughuli za Waislamu na kufuatilia mambo ya Waislamu. Hii ni moja miongoni mwa sifa za viongozi Waislamu. Sifa ya tatu ya mtu kutaka kuwa kiongozi, yani wahifdhu nafsu almu'minina bi ayi jiha. Huyu kiongozi ambaye atakayechaguliwa lazima aje wahifadhi Waislamu, lazima aje kuwa mtetezi wa kila Muislamu. Ndiyo Usiangalie mimi tu ni wa Bujumbura, basi acha niangalie Waislamu wa Bujumbura. Je, kule milimani napo na wewe ndio kiongozi wao, wanakuhitajia. Kiongozi lazima ufanye patrol, lazima uzunguke mjini kwako, toka Bujumbura nenda mikoani, ili wakujue kama wewe ni kiongozi. Ndiyo, sio kiongozi tu mimi baada ya kuchaguliwa wewe tu uikae Bujumbura basi. Hapana, Waislamu, hizi ni sifa za kiongozi ambaye